Shalom, shalom. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa katika Bwana, ninakusalimu. Anayeongea hapa sio mwingine tena bali ni nabii wa Bwana. Haleluya, Keren. Ya, namshukuru Mungu kwa neema ya kipekee kuja kushare au kuongea nanyi watu wa Mungu. Haleluya. Na kuomba unisikilize, na ukimwomba Mungu akupe maarifa na akupe uelewa. Maana sio wote ambao wanamsikiliza mtu na watamuelewa. Wengine watasikia, lakini vile wanasikia wao wanavitafsiria kwa njia mbaya ambayo huyo mtu hakukua kabisa analenga. Unaweza kuta unaongea kitu kwa kutaka kulisaidia taifa, kusaidia watu, lakini huyo mtu Ibilisi akamuingizia roho chafu ya kugeuza yale maono, yale mafunuo kwa njia mbaya. Bwana Yesu atuonee huruma sana. Ndio maana kila wakati unaposikiliza mhubiri ambaye ametumwa na Bwana, omba, anza kujiombea. Anza kujiombea roho ya uelewa, anza kujiombea maarifa, anza kujiombea Mungu akupe sikio la kusikia zaidi sana, kuelewa na kushika na kuishi hayo ambayo huyo mtumishi wa Mungu wa kweli anayozungumza nao. Na pia unaposikia mhubiri yoyote, hata kama hujakuwa na roho ya kupambanua, ya kujua kama huyu kweli ametumwa na Bwana, msi Mungu akupe roho ya kuelewa anachokiongea kama akitoki kwa Mungu. Haleluya. So namshukuru Bwana Yesu Kristo kwa upendo wake wa kipekee, kwa wokovu. Haleluya. Na kama ndugu yangu haujaokoka, mpe Bwana wetu Yesu Kristo maisha yako. Mkristo inabidi muda wote na saa yote utafakari ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kujichunguza, kutafakari, kutathmini ukoje na Mungu. Umeongea aje mchana wote? Haleluya. Unaishije na watu? Unatembeaje na Mungu? Safari yako ya wokovu ikoje? Maana tunamsubiria Bwana. Unaweza ukasikia maneno haya ukayadharau kwa sababu unaona labda muda ni mwingi wa kuishi. Ndio jinsi ilivyokuwa wakati wa Nuhu. Watu walikuwa wakioa na wakiolewa. Watu walikuwa wanakula na kusaza. Na Nuhu alikuwa bado anaambia watu tengenezeni safina, watu walikuwa hawajali. Na ndio wakati huu watu wanaambiwa Bwana yuko malangoni, Bwana anakuja, manabii tunatabiri, lakini watu wanachukulia kawaida kwa sababu wanaona wakuolewa wanaolewa, masherehe yanaendelea, dunia inaendelea kujengwa, miradi, mabusiness, makampuni, watu wanasahau kabisa kama Bwana yuko malangoni. Bwana Yesu atuonee huruma na apate kukupa neema ya kutubu, ukatoke katika huu uzinzi ambao umegangania, ukatoke kwa hizo ndoa za watu ambao umegangania, ukatoke kwa hiyo masengenyo, uchonganishi, umbea, roho chafu ambayo imekushikilia. Toka huko kwa jina la Yesu. Kwa nini ukae kwenye giza? Kwa nini ukae kwenye makundi ambayo hayampendezi Mungu? Unaona huyu ambaye anaongea hapa, na kwa makini hata na marafiki. Nikiona rafiki ambaye yeye ana marafiki wengi, huyu hawezi kuwa rafiki yangu. Kila mtu ni rafiki yake, nao wapagani, nao watu ambao wanaishi maisha ya kipagani, maisha yasiyo mkiri Bwana, madini mengine mengine ambayo hayaeleweki. Nitamshika kama mjakazi wa Mungu au kama ndugu katika Kristo, lakini rafiki, hata Biblia inasema kuwa makini sana mtu mwenye marafiki wengi. Hata kama ni mezale, itabidi nitafute hiyo andiko. Haleluya. Kuwa makini sana na watu ambao unatembea nao katika maisha yako ya wokovu. Makundi ambayo unajiunga ndani yakoje. Haleluya. Unajua kuna wamama anakuambia anaokoka lakini bado yuko kwenye makundi ile ya asili asili. Nakwambia anaokoka lakini marafiki yake bado wanatembea na waume za watu, wanazaa na waume za watu, eti ndo warafiki zake, na anajiita ni mama mwenda mbinguni mvaa vitambaa. Lakini ukikuta marafiki yake au watu namba ambazo amejaa kwenye simu, watu ambao anaongeaga nao ni wale ambao wanazaa na waume za watu. Ndo ambaye yeye anapigaga simu kuomba mashauri. Huruma sana na kuonea pole. Ila kikubwa ambacho kimenileta hapa, ndugu msikilizaji, ni kuhusu maono ambao Bwana amenifunulia. Haleluya.
Kuhusu mpira. Haleluya. Nadhani kombe la dunia limeshapita. Unaweza kusema imekuwaje inaletoa leo? Bwana na shabaha yake. Kwa sababu ni vitu ambavyo sikuwa sivifuatilii, lakini ulikuwa bidi tulikuwa tunaona tu. Wewe ukienda YouTube unakuta wanaposti. Uenda wapi? Yaani ulikuwa unashindwa simu ifungwe ifanyeje. Na vile imeisha sikujua. Lakini ninachojua imeshaisha. Ila Bwana amekuja kunifanya kuwa kwenye mfungo wa siku 7, na ulikuwa ni mfungo wa kuomba zaidi sana. Mungu aniumbie moyo safi. Yes. Anipe mwisho mzuri, anisaidie katika safari hii ya wokovu, nitembee sawa sawa na mapenzi yake, roho ya unyenyekevu, utiifu, upendo wa kweli wa kumpenda Mungu. Hiyo maombi naiombaga sana, lakini ndo kuna wakati tu nasikiaga juu ni maombi ambayo pia mfungo ambao pia Bwana ameletaga ni ufungo na wajakazi, lakini nikaona ili kuepusha maneno mavurugu, nikasema acha tu niingie na mjakazi mmoja. Ya, nitakuwa nachagua kwa yule ambaye nasikia roho gisa atakavyoniongoza tu, ya, ili kuepuka vurugu. Haleluya. Sasa na wakati nilikuwa kwenye huo mfungo, ilikuwa ni mfungo pia kuombea mahitaji yako binafsi na gisi vile utaomba Bwana akusaidie. Sasa wakati ninaombea hitaji moja, sikuombea nchi yangu, juu ilikuwa silengi sana nchi, lakini nikakuja kuoneshwa niko kwenye, nilikuwa na watumishi wa Mlima wa Kweli, nikamwona mtume naye mali ya Bwana alikuwa hapo. Sasa nikaona kundi kubwa la watu. Kwenye hilo kundi ilikuwa ni Wakongomani. Ndugu zangu Wakongomani, mimi ni Mkongomani, lakini kiroho mimi ni Mkristo. Sasa nikawa roho wa Bwana ndani yangu hakaja kwa hasira. Wakati roho wa Bwana aliponishukia kwa kasi kwenye hiyo maono, nikaanza kutabiria hilo kundi la Wakongomani. Kama nikaacha hao ambao nilikuwa nao, nikaenda huko. Roho wa Bwana akaanza kuzungumza haya. Rimondre glory tresai. Haleluya. Roho Mtakatifu zako akaanza kusema hivi, na ndugu zangu Wakongomani, asema Bwana wa majeshi, kwa sababu mumeshabikia mpira, kwa sababu mumeshabikia mpira, hakika mutapitia ziki, mutapitia njaa, mutapitia shida. Enyi Wakongomani muliyesherekea mpira, muliyeshabikia mpira kwenye ndoto. Baadaye nikasema, oh my goodness, kwa nini natabiri hivi humu ndoto? Sasa baadaye nikakuja huko kwenye kuko watumishi. Eti akasema, ya huyo ni Bwana ambaye anasema na wewe. Bwana anachukizwa mna mpira, ni machukizo. Haleluya. So Roho Mtakatifu alinionyesha nchi ya Kongo kwa sababu ndio ni mimi, ndio nchi yangu, ndio nimezaliwa. Lakini ni nchi nyingi ambazo zilishabikia mpira. Haleluya. So lengo kubwa ya Bwana kunifunulia haya maono ilikuwa ni kutaka kuonya mataifa mbalimbali yanayoshabikia mpira. Haleluya. Baadaye Bwana, nimerukia kitu. Baadaye Roho wa Bwana akasema, yes, asante Bwana kwa kunikumbusha. Thank you Lord Jesus. Bwana akasema, nyinyi mnasherekea mpira na mnajua, nyinyi ambao mnasherekea, nyinyi ambao mnashabikia mpira, hamjui kama hao watu wamemwaga damu. Hamjui kama watu wamemwaga damu za ndugu zenu. Yo, asante Bwana. Yaani mnasherekea damu zilizomwagika. Haleluya. Mnasherekea damu za watu ambao hawana hatia. Najua nchi yetu ya Kongo iko chini ya laana. Sawa, nchi ikikusha kuwa yenye vita, ziki kila wakati, mateso, mauaji, hiyo nchi inakuwa chini ya laana. Ndio maana nchi yetu ya Kongo inahitaji maombi ya toba, maombi ya rehema. Haleluya. Bwana atuonee huruma. Hayo ndio ambayo Roho Mtakatifu amekuja kunifunulia kwa nchi yangu ya Kongo. Haleluya. Kupitia hiyo mfungo ambao nilifanya wa siku 7. Ila unaweza kusema mfungo wa siku 7 ulikuwa unafanya aje?
Nilikuwa natumika lakini nilikuwa nakula jioni. Haikukuwa ya kavu. Ilikuwa lakini ya siku 6 kavu nishaga ifanya. Haleluya. Hata ya 7 naweza nikafanya kavu bila kula bila kunywa. Tunaweza mambo yote katika Bwana wetu Yesu Kristo atutiaye nguvu. Ukiona mtu anashindwa kufunga hata siku moja, huyo bado yuko katika dhambi. Mtu ambaye ametubu na anaishi maisha kumpendeza Mungu anaweza kafunga kabisa siku 7 bila kula bila kunywa na kawa mzima bila tatizo yoyote. Na ndio kuone Bwana anakuponda na kufinyanga, anakupa tabia nzuri, moyo safi. Maana vifungo vingi ambavyo tuko navyo ni dhambi za ukoo, na huwa zifunguliwe na maombi eti ninakufungua nini, na bado hujatengeneza kwa roho na kweli. So ukitaka kufunguliwa leo ya uhakika, hata unapokwenda kwa mtumishi yoyote wa ambaye anaomba Mungu wa kweli, hata kama afanyagi miujiza, unapokuwa wewe muamini uko vizuri, umetengeneza, atakuwekea mkono na utafunguliwa. Haleluya. Lakini mara nyingi unaweza kwenda kwa mtumishi wa upako wenye nguvu za Mungu na usifunguliwe kwa sababu wewe mwenyewe bado haujaomba toba. Mkono wa Mungu sio mfupi, bali ni dhambi na makosa yetu natutenga mbali na uso wa Bwana. Haleluya. Na sometimes unaweza kusema nishatubu, nishatengeneza. Inabidi sasa uingie kwa maombi ya toba, ya kuomba rehema juu ya ukoo wako. Haujui mababu yako walifanya nini kwao, walifanya matambiko gani ya kuwafunga nyinyi ambao mnaanza hangaika leo hii. Ndio maana sometimes unajikuta, mbona nilikuwa na akili nyingi shule? Mbona mimi ningekuwa msomi? Ningekuwa na kazi nzuri, kwa nini nateseka hivi? Mara nyingi inakuwa ni zile laana za ukoo. Unakuta hata mababu zako ukichunguza historia waliishi ni maisha ya umaskini, ya mateso, ya njaa. Na ndio ile inatembea. So ni lazima uvunje kupitia damu ya Yesu Kristo kwa maombi ya toba. Mambo mengine yanawezekana katika kufunga na kuomba. Haleluya. Sasa ndio hayo ambayo Roho wa Bwana amenifunulia, na Bwana ametaka sana watu tuwe makini na kushabikia mipira. Wakati taifa inashabikia mpira, inaingiza yani taifa linaloshabikia mpira, hilo taifa Bwana alikuwa anataka kuonesha limelaaniwa, litapitia shida. Ni nchi nyingi ambazo zinasherehekea mipira, ni ndio unakuta mauaji yanakuwa mengi, makafara yanakuwa nyingi sana. Maana wewe unapoenda kwenye mpira unaenda kusherehekea, ni rahisi wewe kutolewa kafara. Ni rahisi wewe hata kumchawi kukuangia na kukupata, kwa sababu umesherekea mwanadamu, unashangilia mwanadamu, unamfurahia mwanadamu ambaye ameua, ambaye amechinja, ambaye amemwaga damu. Wewe unamshabikia, sauti yako inaenda na makelele na kufurahi, lakini unapokuwa kanisani ufurahie uwepo wa Mungu unashindwa. Bwana Yesu atuonee huruma. Kanisani unaenda unanuna, unavimba na wala hutaenda kabisa. Lakini kwa kwenye kusherekea mpira, oh, uko namba 1. Hizo kelele ambazo unakuwa unapigia hao wacheza mpira, ingekuwa ndio ambazo unapigiaga Bwana wakati wa sifa, mbingu ilikuwa inatikisika. Haleluya. Taifa linalosherehekea, yale linaloshabikia, inaosapoti mipira, Bwana anataka kuonyesha kwamba liko katika hatari. So alionyesha nchi yangu kwa sababu ndoko ni mimi nimezaliwa. Haleluya. Na ndio maana ninakuja hapa kukuonesha wewe ambao bado unapinga pinga, omba Mungu wa mbinguni Yesu Kristo wa Nazareth akudhibitishie haya, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa wivu, apendage utukufu wake uchangamane na wanadamu. Wakati unaenda ile kushabikia mwanadamu, ni kama vile unamwabudu huyo mwanadamu ambaye unaenda kumshabikia. Kwa wakati ule, iwe ni nyumbani kwako au iko kwenye uwanja, wakati huo unakaa vile unamwabudu huyo mwanadamu ambao wewe unampigia makelele, wengine unakuta wanapigana, wengine kuuana, wengine yani kusirikiana na mpaka ndoa kuvunjika. Ni vitu vya hatari sana. Umeshaona watu gani ambao wanamwabudu Mungu eti wapigane, wagombane, wawe na maubishi, hao eti ndoa zivunjike? Havikuhagi, kwa sababu ni mahali patakatifu. Lakini sehemu yoyote ambako kunaabudiwa ibilisi ndio kuna kujaga magomvi, chuki, magombano, ubishi.
Matetano, vurugu, hasira zinakuwa zinawaka ndani ya watu, vilio vinavina kichwa na miguu. Bwana Yesu atuonee huruma sana. Haleluya. Sasa ndugu zangu, hayo ndo ambao Bwana amenionyesha. So unaweza ukapinga, unaweza ukadharau, lakini siku yaja ambayo maneno haya yatakuhukumu hiyo siku ya hukumu. Ukisoma Zaburi 33 mstari wake wa 12 nasema kwamba heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu waliowachagua kuwa urithi wake. Haleluya. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Haleluya. Taifa ambalo limemchagua Mungu, linamwabudu Mungu, linampenda Bwana, huwa halipitii majanga ovyo ovyo. Haleluya. Miaka na miaka vita, miaka na miaka mateso, miaka na miaka ziki. Taifa ambalo linamwamini Bwana huwa halipitii hizo ziki za hivyo. Ni mara moja mara moja utakuta tabaki historia, lakini sio kila mwaka. Sasa ndugu zangu Wakongomani, tuendelee kumwomba Bwana rehema, kuombea nchi yetu. Bwana ashushe rehema, Bwana ashushe huruma zake. Unaweza kusema mbona kuna nchi nyingi zinafanya vitu vibaya kuliko Kongo. Kongo ndio imefanya nini? Kuna nchi zimoja ndugu zangu ambao Bwana amezichagua. Haliko tremelekai. Kuna taifa ambazo Bwana amechagua. Ni kama vile mwanadamu, kuna wanadamu ambao Mungu amewachagua. Wanapomkosea Mungu unakuta wanaadhibiwa vikali mno. Na unakuta mwingine anafanya dhambi ile ile ambayo mtu amefanya, lakini yeye hasipitie adhabu ambayo huyu anapitia. Hivyo hivyo ndio ilivyo hata nchi, ilivyo taifa. Wakati taifa ambayo imeteuliwa na Bwana, ama kuna kitu ambacho Bwana anataka kufanya katika hilo nchi, inapoenda kinyume na maagizo ya Mungu, unakutaga inapitia nini? Ghadhabu. Hasira ya Bwana huwa inawaka ndani ya hiyo nchi. Kwa sababu ndani ya hiyo nchi muna manaziri wake, yani kuna kitu lengo. Haleluya. Kuna agano ambao Bwana ameweka ndani ya nchi hiyo. So inapotembea vibaya na Mungu lazima ipitie nini? Shida. Haleluya. Asante Bwana kwa hekima yako. Haleluya. Haleluya. So na ndio maana kuna nchi zinafanya vitu vya ajabu kama China wanaabudu masanamu, wanafanya vitu vya hovyo vya hovyo. Lakini unakuta kimya, chao inaendelea tu, hutasikia vita. Lakini walipitia ile hasira ya Bwana ya corona. Ile ilikuwa ni Bwana kutuonesha jinsi Bwana atakavyoadhibu nchi ambazo zinamkataa. Amen. Sasa nchi ya Kongo Bwana ameahidi mtashuka uamusho ambao utakaookoa mataifa na mataifa. Bwana akaonesha wajakazi wake nchi ya Kongo imekuwa kama Ulaya, ambao wazungu walikuwa pia hata wanatoka nchi zao waende kutibiwa katika nchi ya Kongo. Yaani watumishi wengi, manabii wengi, wajakazi wengi, vitu ambavyo wanaonyeshwa juu ya nchi ya Kongo unaweza kushangaa. Haleluya. So na wakati tunapoenda kinyume na mapenzi ya Mungu, lazima hasira ya Bwana isimame. Ni kama vile wana wa Israel, kwa sababu walikuwa wateule, wachaguliwa, walikuwa wakimkosea Mungu kitu kidogo, wow, kifo. Haleluya. Hivyo ndivyo hasira ya Bwana kwa wale wake, watu wake ambaye amewachagua, kwa taifa ambaye ameliteua. Je, siku hizi watu wafanye zaidi ya wana wa Israeli ambavyo walikuwa wanafanya? Marekani inaongoza kwa uasi wa kila aina huko hapa. Na zaidi hata ambayo hata wana wa Israeli hawakufikia. Unaona, so mara nyingi unakutaga mzazi huwa anaadhibu mtoto wake wakati anapomkosea. Sio kwamba eti ampende, anampenda. Upendo ni mwingi. Haleluya. Ndio maana unakuta mtu akikupenda sana, unakuta ukifanya kitu kamoja hivyo kumwambia na kulaumu, kwa nini hukuniambia, unakuta anakasirika kwa sababu ya upendo. Mtu ambaye hakupendi hawezi kuwa na kulaumu, uende ufanye masherehe yako kumuaga, uende sijui wapi wa kumwambia, hata jali. Lakini ambaye anakupenda ukifanya kitu kimoja kumwambia au kumtaarifu mapema, unakuta anaumia. Bwana Yesu atusaidie. Sasa na ndio ilivyo nchi yetu pia. Na ndio ilivyo nchi ambazo zinapitia ziki leo. Ni lazima tujiulize ni wapi ambapo tuko vizuri na Bwana. Haleluya. Sometimes unaweza kujiuliza maisha yako, mbona hayaeleweki? Vile unataka uwe, mbona Ni kwa sababu bado haujachukua wakati mzuri na Mungu upate kutubu na kutengeneza. Amen. Vifungo vinafunguliwa na maombi ya rehema. Utengeneze kwanza maisha yako, akili yako, mawazo yako imwelekee Bwana. Lakini Mungu wako mmoja kwa waganga Mungu kwa Yesu, unasumbuliwa na magonjwa, vitu vinakutembea mwilini, nini, mapepo, ni kwa sababu mwenyewe haujachukua ile hatua na ile maamuzi ya rohoni. Nipone Bwana, nitakutumikia. Na unamaanisha. Na nchi yetu ina nchi zetu hivyo hivyo. Bwana, hakika ukiponya nchi yangu, ukiponya nchi yetu, tutakutumikia. Bwana wetu ni Bwana wa rehema na ni Mungu wa upendo sana. Anapenda taifa zetu, anapenda nchi zetu, hapendi watu waishi maisha ya ukimbizi, maisha ya kutangatanga. Lakini wanadamu wameweka mioyo kuwa migumu. Hayo ndo ambayo Bwana amenionyesha kwa niaba ya wale ambao wanashabikia mipira. Ni wewe kuchukua hatua leo hii upate kuacha. Mshabikie Mungu Yesu Kristo. Piga kelele kwa Bwana. Haleluya. Mshangilie Bwana aliyekuumba. Mtukuze yeye. Unapokuwa kanisani sasa kumtukuza Bwana aibu, unaweka mtu mafyeri twa kipepo. Kucheza ile kuruka, kumrukia Bwana, kumtukuza Bwana, kumshangilia Bwana unashindwa. Unaona maahibu sana. Lakini unapokuwa kwa vitu vya dunia unapiga kelele, unaruka, unasujua, unashangilia hiyo mipira, ni kwa sababu shetani amezishika akili zako. Usione raha ilimo ndani ya Yesu Kristo. Aibu za kipepo zinakuingia unapokuwa kanisani, unasikia taibu kumwimbia Mungu, unasikia taibu, unajisikia aibu sana kumsifu Bwana. Lakini kwa mambo ya dunia, kwa vitu kuongea vitu vinavina kichwa na miguu, kelele sana, vurugu sana. Mgeukie Bwana, maana yuko malangoni. Maranatha. Shalom, shalom. Kwa wale ambao wanahitaji maombezi, Bwana akinipa kibali tutakuwa naweza kuombeana. Na WhatsApp yangu ile ambayo mlikuwa natumia message wajakazi wa Bwana haiko sasa hivi, natumia 319. Utaanza na ambao uko Afrika. Namba yangu ya WhatsApp utaanza na +1 319 alafu naandika 855 9835. Namba ya WhatsApp kwa sababu nyingine ili simu ilivunjika, so siwezi kaona chochote kile. Ndio hivyo ndugu zangu, ninawapenda na Mungu atusaidie tuwe waaminifu hata pale Bwana atakapokuja, tuendelee kuwa waaminifu kwa njia yoyote, kwa changamoto, kwa shida na raha, tuendelee kuwa waaminifu. Haleluya, tuendelee kuwa waaminifu. Haleluya, tusimsaliti Bwana. Anayemsaliti Mungu wetu Yesu Kristo, huyu ni muasi. Anayemsaliti Bwana ribo setrekalondese, huyu anamkosea Mungu heshima. Anayemwasi Bwana huyu amemdharau Mungu. Ole gremetule sai. Bwana atuonee huruma na atuongoze katika njia zake. Shalom, shalom. Amen.